Hapo baadaye. Tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba polisi mjini Embu wanamzuilia jamaa mmoja kwa tuhuma za kumlawiti mvulana wa miaka 12. Kamanda wa polisi mjini Embu amesema kuwa bado uchunguzi unaendelea huku jamaa huyo akisubiri kufikishwa mahakamani. Mwanahabari wetu Moige William na taarifa hii kutoka kaunti ya Embu.
Akithibitisha kukamatwa kwa jamaa huyo wa miaka 30, kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Embu Magharibi Charles Kinyua amesema kuwa mshukiwa alikamatwa baada ya kuripotiwa na msamaria mwema kutoka eneo la Karorina kwa madai ya kumlawiti mvulana huyo.
Kuna mtu anaitwa Kevin Mugambi ambaye aliweza kumsodomize ama kumdefile mtoto ya miaka 12. Wakati tulipokea ripoti, uchunguzi ulianza mara moja, na wakati tuliendelea na uchunguzi tuliweza kukamata huyu mshtakiwa, tukamleta hapa, tumemweka ndani, uchunguzi na mnaendelea na tutampeleka kotini.
Mwathiriwa anaeleza jamaa huyo amekuwa akimtendea unyama huo kwa muda na anamfahamu vyema kwani ni wa familia moja.
Aliniambia nisiseme. Sasa aliniambia nikiambia watu atanikunja, atanichapa.
Aliyejitwika jukumu la kumlea mvulana huyo amesimulia jinsi alivyoshangazwa na tukio hilo, kwani hakuwa na ufahamu wowote kuhusu yalikuwa yanamfanyikia mtoto huyo. Aidha, amesema mienendo yake imekuwa siyo ya kawaida.
Mnaweza kaa na yeye pia mkae kama wiki mbili tatu, tena anatoroka. Sasa tena ni kuanza kumtafuta kumtafuta, na ndio tulikuwa tunauliza kama ile njia anaweza saidika nayo, ndio kama anaweza enda kwa ile shule hawezi toroka kukiwa na fence, hiyo ni mzuri.
Visa vya jamaa wa karibu kuwadhulumu watoto wa kike na kiume vimeongezeka katika maeneo kadhaa nchini. Moige William, KTN News, Embu.
Na mtazamaji, kwingineko, wakulima wa mahindi eneo la North Rift wanapinga hatua ya bodi